Kwa picha mzuri. Tunasema usidharau mtu bwana, usidharau mtu. Dada yangu, nakumbuka ukuuza bag tatu. Lakini leo nimekuja pande hii ya majengo, nimekupata umefungua duka. Naona unafungua, unauza makofia, naona unauza mashati ya wanaume. Kwanza hii shati ya vijana unauza pesa ngapi?
200 tu.
200. By the way, Mungu anatoa watu mbali. Mimi na ile unaweza ambia watu aje. Hebu ambia watu. Watu wanakuona. Ambia watu kitu moja.
Mungu hutoa mtu, Mungu hutoa mtu mbali.
Ongea na sauti. Mbona una wasiwasi? Ongea na sauti.
Mungu anatoanga mtu mbali.
Mbali. Mimi nakumbuka sana ukuuza ukuwa na huyu mtoto mdogo huyu kasichana ketu kadogo.
Eh. Aki.
Ulikuwa unambeba. Nakumbuka sana ukituuzianga pale Kandas. Natuuzia tushati nini. Mbona mtoto anastuka?
Kweli.
Lakini unaona Mungu amekutoa mbali. Na bado unaenda mbali.
Ni kweli.
Bado unamtegemea Mungu.
Eh.
Omba Mungu na Mungu atakupeleka mbali.
Kabisa.
Asanteni sana wasikilizaji. Huyu ni madam anauza fashion za nguo za watoto, za vijana. Anauza maskat, ako area hii, area inaitwaje?
Junction ya Mukuru.
Junction ya Mukuru. Ukuja junction ya Mukuru utapata duka. Duka inaitwaje duka yako? Duka yako inaitwaje?
Bado sijaandika.
Baada hajaandika duka jina. Sasa makosa bwana hujaandika duka jina. Lakini kuna utaona tu maskata hapo nje, makofia fashions, makofia mzuri mzuri ya ambaye tunaona. Unaona kofia smart smart. Unaona kofia smart smart, kofia mzuri ndio hizo. Lakini tegemea Mungu. Na wazazi wako walikulea kwa kanisa gani?
Ni kweli. Catholic.
Catholic. Usikubali pastor mwingine akwambie uache Catholic.
Mm.
Zidi kwenda Catholic. Mahali ulielewa na wazazi wako na ushike Mungu. Umesikia?
Eh.
Kuna wachungaji wameanza uongo. Mkuja na kudanganya, leta fungo la kumi kanisa yangu, tuletee sadaka. Hiyo wachana. Na kwa hiyo machache anasema asante.